إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Wapendwa waumini, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya takwa kwa kufanya vile Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha na kwa kuepukana na makatazo yake na kwa kumshukuru kwa neema zake. Kwa yule ambaye atakayekuwa na haya mambo matatu, basi atakuwa amejipamba na sifa ya takwa, na atakayekuwa na takwa ameahidiwa maisha mazuri hapa duniani na pia kesho akhira. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga dunia iende kwa sampuli fulani na njia fulani, na kuna baadhi ya mambo yataenda kombo, na Mwenyezi Mungu amejalia kwamba mambo kuharibika ni kwa sababu ya vitendo vyetu. Mathalan, kukosekana kwa mvua. Mwenyezi Mungu amepanga kwamba dunia hii mvua itanyesha, lakini akajalia kwamba kuna baadhi ya sababu yakipatikana yaliyoambatana na yaliyofungamana na vitendo vyetu itapelekea mvua kukosekana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ya kwamba kuna baadhi ya mambo tukiyafanya basi natija itapatikana, na natija hayo yametokamana na vile sisi tulivyofanya. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, hakuna musiba nyinyi wanadamu itakayowapata ila ni nyinyi wenyewe mmejiletea na kujisababishia kwa mikono yenu. Maashara almuslimin, leo katika khutba yetu ya leo tutaangazia dhambi tano yakipatikana katika maisha yetu, mambo matano mabaya tukiyafanya, basi kila dhambi huja na natija yake mbaya. Katika hadithi hii iliyopokewa katika Sunan Ibn Majah wa hasanahu ghairu wahid min al-a'imma, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu asema, siku moja ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam tulikuwa pamoja na Muhajirin, tumekusanyika pamoja. Akaanza kutuzungumzisha sisi Muhajirin, akawaambia, ya ma'shara al-muhajirin, khamsun idha ibtulitum bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun, lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal-awja'i allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا، ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم.
wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Rawahu Ibn Majah. Maashara almuslimin, hadithi hii ni hadithi yenye kueleza kuna baadhi ya mambo yanayotupata katika maisha ambayo hatuyapendi, mambo ambayo haimfurahishi mtu yoyote, lakini mambo haya kupatikana ni kwa sababu ya vitendo vyetu. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha katika Qur'ani yasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, ufisadi na mambo kutokuwa sawa yamedhihirika katika bara na katika bahari kwa sababu ya vitu ambayo watu wamejiletea na kujichumia kwa mikono yao. Lakini katika hadithi hii Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ameeleza sababu ya maradhi kupatikana, sababu ya ukame kupatikana, sababu ya ukosefu wa mvua, sababu ya dhulma kuenea na sababu ya vita kuenea. Haya mambo matano ni mambo ambayo nafsi haipendi. Hatupendi maradhi, hatupendi njaa, hatupendi ukosefu wa mvua, hatupendi kudhulumiwa, hatupendi vita baina yetu. Lakini haya mambo matano kuna sababu ambazo zinapelekea kupatikana katika maisha yetu, na sababu hizi yanatokamana na vitendo vyetu. Sababu ya kwanza, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara almuhajirin, enyi mkusanyiko wa muhajirin, khamsun idha btulitum bihin, mambo matano yakiwakumba katika mitihani ambayo itakayowapata, wa a'udhu billahi an tudrikuhun, na namuomba Allah Mwenyezi Mungu asiwajalie nyinyi muhajirin muyaone haya mambo matano. Jambo la kwanza akasema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat, hakuna machafu ambayo yatakuwa ni yenye kuenea katika jamii, hata yu'linu biha, bali ikafika mahali kutangaza wazi, illa fasha fihim at-ta'un wal awja'i allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, uchafu ukienea bali watu kutangaza wazi, basi mujue ya kwamba kuna natija itakayopatikana kwa sababu ya vitendo hivyo. Natija yenyewe ni kwamba maradhi itapatikana, bali yatapatikana maradhi ambayo hamjawahi kuyasikia. Maashara almuslimin, uchafu unaokusudiwa fahisha ni azina na alliwat wasihaq wa halumma jara. Uchafu ambaye anayokusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni uzina, ni usenge, ni usago. Mambo haya yakienea katika jamii, hata yu'linu biha, mpaka ikafika wakati watu kutangaza wazi, kama vile serikali ilivyokuwa, kama vile ilivyokuwa katika Supreme Court ya Kenya walivyotangaza ya kwamba usenge lazima watu waweze kupewa haki zao. Yani imekuwa watu wanafanya machafu, bali sasa tunatangazia wazi kwamba watu wanaweza kufanya vile wanavyotaka na kusajiliwa. Yani ilikuwa inafichwa, lakini sasa imeletwa wazi nje. Natija hii ikipatikana, basi asema tendo hili likipatikana, basi natija ni nini? Natija ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa fasha fihim at-ta'un, illa maradhi taenea baina yao. Bali asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, bali watu wataanza kusikia maradhi ambayo hawajawahi kuyasikia kabla hapo. Miaka 100 iliyopita watu walikuwa hawajui maradhi ya AIDS, lakini baada ya fahisha kuenea na nini, ndipo maradhi ya AIDS imeanza kusikika, zina ilipokithiri. Maashara almuslimin, ikiwa sisi waumini tutaridhia uchafu kuenea katika jamii, bali ikatangazwa waziwazi, leo kuna AIDS, kesho itakuja maradhi nyingine mbaya kuliko AIDS, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sababu ni kwa sababu ya machafu kama haya kuenea, waliyadhu billah. Jambo la pili asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yanqusu almikyala walmizan illa ukhidhu bisinina wa shiddati almaunati wa jawri sultani alaihim, na watu hawakui ni wenye kufanyana dhulma katika biashara. Mwenye kuuza hauzi bidhaa iliyokamilika, akiuza anapunguza ama amechanganyisha ama anafanya mambo mengine, akiona kwamba hiyo ni sababu ya yeye kupata faida kwa wingi. Maashara almuslimin, mwenye kuuza sukari kilo moja ataiba apunguza, sikupatie kilo moja. Mwenye kuuza mafuta Atakupunguzia sikupatie lita moja. Mwenye kuuza mchanga utaona kwamba ile mchanga ya kujengea nyumba atajenga ile gari ya kubeba mchanga, wewe unafikiri umenunua trailer moja, lakini utaona kwamba mchanga si vile, ile foundation ameileta juu, wewe utafikiri ni gari nzima imejaa. Mambo kama haya yakipatikana katika jamii, kila mmoja kujiona mjanja na kula haki ambayo sio kwa yake na kula jasho la mtu mwingine. Mambo kama haya yanapopatikana, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema illa ukhidhu bisinin wa shiddati almauna wa jawri sultani alayhim. Natija itakayopatikana ni kwamba maisha yatakuwa ni magumu, mambo yatakuwa ni magumu, bidhaa itakuwa ni ghali, watu hawawezi kununua chakula, maisha inakuwa ni nzito. Bali wale ambao ni wasimamizi wao kama ni serikali, viongozi pia, badala ya kuwarahisishia mambo wanawafanyia mambo kuwa magumu. Maashara almuslimin, tuangalie hali yetu ya Kenya. Je, hali hivi ni hivi ama si hivi? Ukiona kwamba saa zingine serikali haina huruma na sisi, na ukiona ya kwamba maisha yameanza kuwa magumu na gharama na vyakula na mambo yamepanda bei mpaka mnashindwa kununua. Baadhi ya watu walikuwa wakikula 3 meals a day, lakini kwa sababu ya shida saa hizi wanakula 2 meals, wengine mpaka 1 meal a day. Sababu ni nini? Sababu ni sisi. Katika sababu kubwa ya mambo haya kupatikana ni pindi tunapofanya dhulma katika biashara, kila mmoja kumwibia mwenzake, kumpunguzia na kumwongezea mali safi na mali isiyokuwa safi, akaileta pamoja akauza, na baadaye mtu aona kwamba mali iko sawa. Basi jambo kama hili inakuwa ni sababu ya dhulma inapoenea, inakuwa ni sababu ya gharama ya maisha kuwa juu, na serikali na watu waliokuwa ni juu yetu wanakuwa hawana huruma na sisi, bali wakiendelea wakiwaendea tumpunguzieni bei, fikirieni hali ya wananchi, hata hawatujali. Natija ni hiyo, ni kwa sababu ya tendo kama hilo. Maashara almuslimin, sababu nyingine asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-sama walaula albahaimu lam yumtaru. Maashara almuslimin, maneno mazito asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na watu hawakui ni wachoyo katika kutoa zaka ya mali yao, ila Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala anazuia mvua isishuke. Bali saa zingine watu hukataa kutoa zaka, lakini Mwenyezi Mungu atashukisha mvua kidogo, rahma. Rahma hiyo si kwa ajili yetu sisi, rahma hii ni kwa sababu ya wanyama. Kondoo hajafanya makosa, wala mbuzi, wala simba aliyekuwa katika sahara hawajafanya makosa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaula albahaimu lam yumtaru, ingekuwa si hawa wanyama Mwenyezi Mungu hangeshukisha hata mvua ndogo. Lakini sababu ya Allah kutuhurumia, kutuletea mvua na madhambi zetu ni kwa sababu ya hayawani, viumbe wengine, na si kwa sababu yetu sisi. Ayuha almu'min, sahi katika nchi yetu ya Kenya kuna ukosefu wa mvua, na mmoja katika wazee ambaye amekuwa ni mwenye kukosa ng'ombe na ngamia, na mtu ambaye ana ng'ombe 20 lazima atoe zaka, ni tajiri. Yule ambaye ana ngamia 5 ni tajiri, lazima atoe zaka. Yule ambaye ana mbuzi 40 ama kondoo 40 ni tajiri, lazima atoe zaka. Kwa kila mbuzi 40 mbuzi moja, kwa kila kondoo 40 kondoo moja, kwa kila ngamia, kwa kila ng'ombe 20 lazima utoe, kwa kila ngamia 5 lazima utoe mali. Hasa mtu unamuuliza, we umetoa zaka mwaka huu? Anambia mimi sijawahi kutoa zaka. Mwaka uliopita sijatoa zaka. Sasa watarajia vipi? Utapata vipi mvua? Na wewe ndio mwenye kutegemea mvua. Maashara almuslimin, mambo yasipoenda sawa, jambo la kwanza turudie nafsi yetu, tujifanyie hisabu, tuangalie tulikosea wapi, kwa nini mambo hayaendi vile tunavyotaka. Maashara almuslimin, sababu ya nne, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulih illa sallata Allahu alayhim aduwan min ghayrihim fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu hawavunji ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wakawa ni wenye kuvunja ahadi ovyo ovyo, ila Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atajalia kwamba atawaletea maadui ambao maadui hawa Watakuwa ni wenye kuwapokonya vitu vyenu, watakuwa ni wenye kuwadhulumu na kuonyesha unyonge na udhalilifu. Ayuha almu'min, wangapi kati yetu ambao tunakuwa ni wenye kuchunga ahadi kwa hali na mali, na wangapi ambao wanaovunja ahadi kiwepesi na kutojali? Mtu anatoa kauli hatimizi ahadi yake. Na katika sifa ya mu'min ni kwamba akikwambia kitu anafuatiliza na kutimiza. Na bilaksi, katika sifa ya munafik ni kwamba anaposema kitu ni uongo, na akitoa ahadi hatimizi, anaenda tofauti na vile mlivyokubaliana. Tukutane sehemu fulani wakati fulani, anakuwa ni mwenye kuwa haji bila dharura yoyote. Maashara almuslimin, munakubaliana tufanye hivi, tuanze biashara, tuweke pesa pamoja, baadaye unaona ameenda nyumba yako ashafungua biashara na mwingine na mlikuwa mshakubaliana. Ayuha almu'min, hii ni sifa ya mu'min? La, hizi ni katika sifa ambazo mu'min hafai kuwa nazo, na zikipatikana katika maisha yake, bali ikikithiri katika jamii, ukipatikana kwamba watu katika jamii hii au katika nchi watu hawajui kutimiza ahadi, hawana kauli, bali watu mnakubaliana wanavunja ahadi na wanavunja mikataba, basi malipo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia mtapata kudhulumiwa katika haki zenu. Maashara almuslimin, na ya mwisho ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja asema, wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, na watu hawatakuwa ni wenye kuacha kufuata hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mumekosana, angalia Mwenyezi Mungu amesemaje katika Qur'ani, angalia mtume ametufundishaje katika Sunna. Anasema la, wacha sisi twende kotini. Na ni Waislamu wawili wanaweza kukaa wakatatua mambo yao kivyao. Hali ikiwa ni hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, wanakuwa hawapati kuelewana na vita baina yao haviishi. Wangapi ambao wameenda kotini ikaamuliwa, lakini vita vao bado havijaisha. Maashara almuslimin, almu'min, sifa ya mu'min ni kwamba anapoambiwa Mwenyezi Mungu amesema hivi na mtume wake amesema hivi na hukumu ya hili jambo ni hivi, anakuwa ni mwenye kuridhia. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haipasi kwa mwanamume anayemwamini Mwenyezi Mungu wala kwa mwanamke ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu anapoambiwa tuhukumu hivi kulingana na vile Mwenyezi Mungu alivyosema, tuhukumu kulingana na mafundisho ya Mtume SAW sallam, aseme la, nyie achaneni na mimi, mimi nina khiari. Wangapi katika Waislamu ambao wameachiwa mali na wazazi wao, baadaye mirathi inagawanywa kulingana na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema la, mimi siridhii, mimi nitaenda High Court. Je, hii ni sifa ya mu'min? Na hata kwenda High Court, ikiwa mtaenda High Court, mandugu hawa hawatawahi kuelewana wala hawatawahi kuwa pamoja, bali vita vao havitawahi kuisha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama lam tahkum aimatuhum bikitabillah, na viongozi pia katika nchi ya Kiislamu hawatakuwa ni wenye kuacha kuhukumu katika Qur'ani na Sunna na sheria Mwenyezi Mungu, wayatakhayaru mimma anzala Allah, na watakuwa ni wenye kuchagua yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoshukisha, basi illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, illa amani inakosekana baina yao. Wasiokuwa Waislamu wakijihukumu kwa sheria yao na kwa mipaka yao na kwa kanuni zao, things will work out for them, mambo yataenda sawa. Lakini Waislamu wakisema sisi pia tuwaige, tuwafuate wao, amani haitawahi kupatikana mpaka siku ambapo wataamua kuhukumu kwa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, shida tano hizi zimesababishwa na sababu hizi tano, na mimi na wewe tumwombe Allah tuepushe nayo maradhi ambayo hatujawahi kuyasikia yatapatikana katika jamii. Sababu yake ni machafu kuenea, bali hata kutangazwa wazi kama nilivyotangaza Supreme Court walivyotangaza kuhusiana na haki za wale wenye kufanya usenge na usago. Shida ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ni maisha kuwa magumu na viongozi kutowahurumia. Sababu iliyoletwa na hili ni watu kudhulumiana katika biashara. Jambo lingine ambayo nimetaja ni kwamba mvua kukosekana.
Sababu ni watu kutotoa zaka. Jambo lingine ni kwamba watu kudhulumiwa, dhulma hupatikana pindi nyinyi sisi tutakapovunja ahadi. Na sababu nyingine, vita kubakia baina ya watu na watu kushindwa kuelewana, na vita visivyokuwa na mwisho inasababishwa na watu kukataa kurudia mafundisho na mwongozo na hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala nabiyil Mustafa. Ibadallah, haijalishi ikiwa wewe ndo utakuwa mzuri na jamii imekuwa ni yenye kufanya machafu na maovu, ukaona kwamba Mwenyezi Mungu hatashukisha mtihani kwa sababu ya mtu mmoja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja, kama ilivyokuja katika hadithi ya Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha, qalat anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala alayha fazi'an. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliingia nyumbani kwake, na Zainab binti Jahsh ni mke wake, lakini hali aliyoingia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nyumba kama hiyo, hakuingia kama ilivyokuwa kawaida yake, akiwa na furaha, akiwa na tabasamu. Safari hii akiingia katika nyumba ya Zainab binti Jahsh, alivyosema, asema dakhala alaiha fazi'an, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na hofu, anatetemeka. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamweleza kwa nini hali yake ni hivyo, akasema salawatu rabbi wasalamu alayhi, la ilaha illa Allah wailun lilarab min sharrin qad iqtarab futiha alyawma min radmi yajuja wa majuja mithla hadhihi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ole wao hao Waarabu ambao tuko pamoja nao kwa shari ambayo imekuwa sasa, shari iliyokuwa mbali sasa shari imekuwa iko karibu. Qad futiha alyawma, leo imefunguliwa, radmu, mahali ambapo Yajuj wa Majuj wamezuiwa, basi leo wamepata pengo, wamefungua na imefunguka. Kisha akatoa mfano mithla hadhihi, akawa ni mwenye kutoa ishara ya kidole chake cha sababa cha shahada na gumba, akasema imefunguka sehemu kiasi hii. Kwa hivyo ikiwa miaka 1400 Yajuj wa Majuj ambao katika imani yetu sisi waumini ni kwamba watakuja ni wenye kutokezea katika akhir zaman, na wakitokezea Yajuj wa Majuj watakuwa ni wenye kuleta ufisadi katika ardhi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni wenye kuchimba na wako karibu kutoka, hivi leo wamefungua kiasi ya hivi, akaishiria kwa kidole chake salawatu rabbi wasalamu alaihi. Basi Ummul Mu'minin Zainab binti Jahsh akamuuliza akasema, ya Rasulullah, anahliku wa fina salihun, kwani tutaangamia sote hata kama shari imeenea na kuna watu ambao wanaofanya mazuri? Qalat ya Rasulullah, anahliku wa fina salihun, je, tutaangamia uchafu ikienea, balaa ikienea, Mwenyezi Mungu akileta adhabu, je, sisi tutaponea? Qala sallallahu alayhi wasallam, naam idha kathura alkhabath, machafu yakienea na maovu yakienea katika jamii itakuja iwakumbe nyote. Hivi sasa gharama ya chakula na bidhaa kuwa ghali haiangalii nani anayeswali na nani asiyeswali, sote tumekusanya. Ukosefu wa mvua haiangalii ni nani ambaye anakuwa ni mwenye kufanya khairi na yule ambaye hafanyi, sote tu. Uchafu ikikithiri katika jamii yoyote, balaa huja ikawaangamiza waliokuwa wazuri na wasiokuwa wazuri. Maashara almuslimin, haitakani mtu awe ni mwenye kusema mimi naangalia yangu tu, maadamu mimi naswali, mimi nafunga, maadamu mimi nafanya khairi, hakuna haja mi kujali whatever the Supreme Court passed. Supreme Court, mahakama iliyokuwa juu ya Kenya, kupitisha kwamba masenge na wale ambao wenye kufanya usago na machafu wawe ni wenye kuruhusiwa. Kwani yanihusu mimi nini? Mi madamu sifanyi, I'm safe. No, it doesn't work like that. Inamhusu kila Mwislamu na inamhusu kila aliyekuwa na akili. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, alikuwa ni mwenye kufasiri aya hii, baadhi ambao watu wamekuwa ni wenye kuifasiri kimakosa. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini, nyinyi angalieni yenu, Wale ambao watakuwa ni wenye kufanya makosa haiwahusu. Wengine wakafasiri aya hii na kufikiria kwamba madamu mimi nafanya mazuri, huyu akifanya makosa hainihusu. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sivyo mlivyoifahamu aya hii, mmeifahamu kimakosa. Kisha akasema, inna nnasa idha ra'u almunkara falam yughayyiruhu awshaka an ya'ummahum Allahu bi'iqab. Tunapoona makosa na mabaya na machafu kupatikana katika jamii na tusifanye bidii kutaka kuibadilisha na kuiboresha, basi mujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya wote waliofanya makosa na watakuwa ni wenye kuangamia. Ayuha almu'min, mujue ya kwamba machafu haya yaliyokuwa katika jamii mpaka watu wenye kuitangaza waziwazi, ni juhudi yangu na juhudi yako tuwe ni wenye kuipinga na kuitangaza wazi kwamba tunaipinga. Maashara almuslimin, wacha niwaeleze ya kwamba wale wenye kueleza ufisadi huwa wanajaribu kueneza ufisadi. Wataleta hili waangalie jamii iko vipi. Jamii ikiwa iko moto na itapinga kwa ukali, watarudi nyuma. Lakini wakijaribu hili wakaona jamii imekuwa baridi, kesho watakuja watasema waozeshwe katika msikiti mwanamume kwa mwanamume. Kama vile imefika hali hivi sasa katika nchi ya Australia amepatikana imamu ambaye ni msenge, yeye ni mtu mwenye kufanya qaumi Lot. Tusipojizuia huko ndo mwisho wetu. Wenye kueneza ufisadi wanaangalia jamii. Ikiwa jamii itakuwa ni yenye kupinga kwa uwazi, watarudi nyuma. Lakini wakiona jamii ni baridi, leo wameleta hii, kesho wataleta hilo, kesho wataleta hilo. Maashara almuslimin, ni vizuri tuamke na tuzinduke kutoka usingizi. La sivyo tutapata laana, la sivyo tutaathirika, la sivyo dunia hii itakuwa hamna raha kuishi. Tutapata njaa, bidhaa na gharama ya bidhaa zitakuwa ni ghali, tutadhulumiwa, tutakosa mvua, tutakuwa kuna vita na shida baina yetu. Yote ni kwamba shari na ufisadi unaenea na hakuna mtu anayemzuia mwenzake. Tusiwe katika wale ambao waliolaaniwa kama vile walivyolaaniwa Banu Israil. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wale ambao waliolaaniwa katika Banu Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa kupitia ulimi wa Nabillahi Daud wa Isa ibn Maryam. Kwa nini wamelaaniwa? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani mabaya na machafu iliyoko baina yenu. Ikiwa mtu mwenye kufanya dhulma tunamzuia, yule anayedhulumiwa tunamrudishia haki yake, ufisadi unakuja tunapinga. Ikiwa hatutaishi namna hii, mwenye kudhulumu tunamunga mkono, ama hatumungi mkono tunamwangalia na kumnyamazia, na mwenye kudhulumiwa hatumrudishii haki yake, na ufisadi inapoenea hatui ni wenye kuizuia na kuipinga waziwazi, basi maashara almuslimin, tutakuwa ni wenye kuangamia duniani na tutakuwa ni wenye kuangamia akhira. Ibadallah, inna Allaha amarakum biamrin bada bihi binafsi wa thanna bimalaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan fi mashariq al-ardi wa magharibiha. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa ant. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah.